Karibu mtazamaji wa Rimoy Digital, na ni mengi ambayo yametokea mwaka huu 2024 kwenye ulimwengu wa soka, ikiwa tunaelekea ukingoni kumaliza mwaka huu au kuhitimisha mwaka wa 2024, basi ni mengi ambayo yametokea sana, ni mengi ambayo yameendelea kwenye ulimwengu wa soka, ya kufurahisha, ya kuhuzunisha. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho kimetokea, na pia wale ambao ni wachezaji wanasoka ambao wamepoteza maisha, wengine wakiwa dimbani, basi tuwaombee Mungu aendelee kuwapumzisha mahali pema peponi, amina. Lakini pia kwa yale matukio ambayo ni ya kufurahisha ambayo yameendelea kunako ulimwengu wa soka yakiwa ni mengi sana. Usiku wa jana, mojawapo ya tukio ambalo limetokea ni kuhusiana na Victor Pereira. Wengi kwa wanasoka nadhani mnaweza mkawa mnampata ni nani huyu. Amekuwa kocha wa kwanza wa Kireno kushinda mechi zake mbili za kwanza kwenye ligi kuu England baada ya Jose Mourinho baada ya kuiongoza Wolves kushinda mbili dhidi ya Manchester United katika dimba la Molineux. Manchester United imepoteza mchezo wa tatu mfululizo kwenye michuano yote na wameporomoka mpaka nafasi ya 14 kutoka 13 kwenye msimamo wa ligi kuu England, pointi 22 baada ya mechi 18, wakati Wolves wakikwea mpaka nafasi ya 17 pointi 15 baada ya mechi 18. Kabla ya msimu huu Bruno Fernandes hakuwahi kuonyeshwa kadi nyekundu, lakini mpaka sasa msimu huu amepokea kadi nyekundu tatu kwenye michuano yote. Full time Wolves 2 Man United 0, chuma zikiingia kambani na kufungwa na Kunya, lakini pia na Hinchan dakika ya 90 plus 9, lakini goli la kwanza walipata dakika ya 58. Ni matukio mengi ambayo yameendelea wakati tukiendelea kufunga mwaka 2024, lakini pia hata kocha wa Manchester United Ruben Amorim, basi baada ya kuingia Manchester bwana alisema anashangazwa na namna ambavyo wenzake wamefeli kuwezesha Manchester United kutwaa mataji, lakini mpaka hivi sasa anaonekana ni dhoofu wa hali baada ya kupoteza pia mchezo wa jana dhidi ya Wolves. Lakini ni mengi pia ambayo yanaendelea, Manchester City na yeye akipoteza, lakini pia Tottenham Hotspur na yeye akila kichapo. Mahali imekuwa hivyo huko nchini Uingereza. Ni matukio mengi ambayo yameendelea ya kufurahisha, mengine ni ya kuhuzunisha, lakini kubwa kwa yote ni kwamba tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea mwaka 2024 mpaka hapa ambako tumefika, na tumwombe atuvushe salama mwaka 2024 twende mwaka 2025. Happy New Year kwako wewe ambaye ni mfuatiliaji na mtazamaji wa Rimoy Digital.